Shida na magoli. Namshukuru Mungu tumepata magoli mawili, tumepata pointi 2. Mnyama anaendelea kutafuta ubingwa wa nchi hii kwa sababu bado tuna mechi 7. Ukifanya 7 ina maana kuna pointi 21 hapo. Kwa hiyo bado mnyama anaendelea kujipapatua, na kama tunavyoona, nadhani mmeona boli linatembea la Juma Mgunda.
Bwana leo wameyakanyaga bwana Mtibwa.
Mtibwa ndio ameshaumaliza mwendo. Yaani Mtibwa amewapisha Pamba kwa sababu wakati Pamba anashuka daraja Mtibwa ndio alikuwa anapanda. Kwa hiyo leo tulikuwa tunawaambia tu Mtibwa watusamehe, hawatatuona tena kwenye mashamba ya miwa huko.
Hata kuwaonea huruma wako
Hakuna cha huruma, kila mtu atakufa na kilio chake, kila mtu atalia msiba wake. Mtibwa ndio kaishaumaliza mwendo. Mnyama anaendelea akapata pointi 3, sisi zetu burudani. Tumemalizana na Mtibwa, tunamsubiri anayekuja tena mbele yetu.
Leo Ayubu Lakred ameondoka na clean sheet bwana. Ni muda mrefu kweli kweli Simba wamecheza bila kutokuruhusu goli.
Sawa, Ayubu ameondoka na clean sheet, ndio maana ya kuwa golikipa bora. Ndio golikipa namba 1 wa Simba, ndio golikipa bora wa Simba Sports Club. Yeah.
Wanasema leo ni kama mmetoa gesi kwa mgonjwa na mmepiga bomu mochwari kweli?
Sawa, kama tumepiga bomu monchwari, tunamshukuru Mungu, kikubwa tumepata pointi 3. Mnyama anazidi kusogea. Tumepiga bomu monchwari, tumepiga bomu kwenye miinuko, kwenye miteremko, kikubwa pointi 3.
Hamjali.
Hayo maneno mengine sisi hatujui, haya tuhusu.
Haya wahusu.
Kilichokuwa kinatuhusu ni magoli 2 na pointi 3 na kumpa Mtibwa mgono wa bye bye kwamba kwa heri ligi kuu.
Kwa hiyo wewe ulikuwa bado haujaikatia timu tamaa.
Na ikatiaje timu tamaa? Simba ya kwangu sijaanza leo na Simba, mimi ni mwanachama wala sio Simba wa kubabaisha. Nimeanza kusafiri na Simba 2006. Leo hii ukaniambie nishindwe kuja Chamazi, leo hii nishindwe kwenda Bukoba kwa sababu ya Simba yangu. Blandi hapa mnyama. Yaani hapa Simba abadiliki, hawezi kuwa paka wala anabaki kuwa mnyama, na mnyama anaendelea kuwa bora tu. Unajua nikwambie kitu, hata Simba akipita leo hapa hakuna mtu, nyewe waandishi mtatupa kamera zenu hizo. Yaani Simba leo akikatiza hapa mwenyewe mnyama, nyie mtakimbia, mtaacha kamera zenu. Kitakachofuata serikali wataanza kumtafuta mnyama yuko wapi, kama wanavyohangaika sasa hivi watu wanamtafuta mnyama yuko wapi. Ukiona mti wenye matunda mazuri ndio unapigwa mawe. Leo ameleta habari ya Kibu Denis, sisi tunasemaje? Wachukue Simba yote wakaisajili wanakotaka, tutaileta Simba Queen, watacheza ligi kuu.
Hata Kibu aende Chama.
Yaani wamchukue sio Kibu tu, wambebe, wanibebe hata mimi. Sawa? Sijui Nonga, sijui waende wote.
Nyie hata mtaumia nani sasa labda akiondoka?
Hatuumii kitu. Mimi nitaumia kama Simba wataibadilisha jina iwe paka, ndio nitaumia. Lakini mnyama tabaki kuwa mnyama, Simba tabaki kuwa bora katika nchi na ukanda huu. Watu wanahangaika kuitoa Simba pale ilipo kwenye linki ya kafu, watasubiri sana, watapapatuka sana. Mnyama bado yuko bora, na ndio maana unaona ilipo Simba tupo na hatutoacha kwenda kuishangilia Simba yetu.
Mwakitalima, mechi ya pili mfululizo mwalimu anawaamini vijana. Leo Karabaka amefunga mchezo dhidi ya Namungo, alifunga Edwin Balua. Mnajisikiaje kuona mambo yanakwenda vizuri kwa vijana?
Yule ndio kocha Juma Mgunda, anawaamini vijana na vijana ndio wanaocheza mpira nchi hii.